Naam, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media, popote pale ambapo upo duniani, shukrani za kipekee zikufikia hapo ulipo kwa kuendelea kuifuatilia Umela Media kila inapokuwa inaitwa leo, jambo ambalo linakuwa linatupa nguvu ya kuendelea kukupa kitu ambacho unakipenda. Sasa kama hujabonyeza neno subscribe, basi mimi nikwambie kwamba umepitwa na taarifa nyingi za Umela Media. Kwa sababu ukibonyeza neno subscribe ndo utakuwa na uwezo wa kuweza kupata taarifa zetu pindi tu ambapo tunakuwa tumeweka. Kwa kama hujafanya hivyo, basi wakati ndio sasa. Leo ninao taarifa nzuri kabisa kutoka ndani ya klabu ya Simba ambayo inaifanya maandalizi kuelekea mechi ya kimataifa, mechi ya kukata na shoka, mechi ya kihistoria, mechi ambayo haitabiriki kwa sababu Simba sio wa kitoto anapokuwa uwanja wa nyumbani. Mechi ya mchezo wa robo fainali dhidi ya Wydad Casablanca kutoka pale Morocco. Sasa kuelekea mechi hiyo ambayo inatarajiwa kucheza tarehe 22 katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 10 kamili za jioni, meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Simba Sports Club Bwana Ahmed Ally ametoa taarifa muhimu kwenda kwa mashabiki na wadau wa soka wote nchini ambao wanaifuatilia klabu ya Simba. Sasa Ahmed Ally amesema kwamba hivi sasa kwanza tiketi, nashukuru tiketi zinauzwa kwa wingi, mashabiki wengi wameonyesha mwitikio. Lakini pili ni kwamba kikosi cha Simba tayari kipo vizuri, benchi la ufundi limejiandaa vyema kabisa katika kuhakikisha kwamba wanaibuka na ushindi dhidi ya Wydad Casablanca. Na kwa mujibu wa Ahmed Ally ni kwamba Simba wanaweza wakafanya maajabu mbele ya Wydad kama ambavyo wamefanya katika baadhi ya mechi huko nyuma. Anaamini watu wanaweza wasijue kwamba licha ya kwamba Wydad Casablanca ndio bingwa mtetezi, lakini anaweza akavuliwa utetezi wake katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini amesisitiza kwamba wapo baadhi ya wachezaji ambao bado wanaendelea na matibabu, ikiwemo Aishi Manula ambao hapa ni golikipa namba 1 ndani ya kikosi cha Simba ambao mpaka hivi sasa bado anaendelea na matibabu, lakini kama madaktari watathibitisha kwamba anaweza akacheza mechi dhidi ya Wydad Casablanca, basi atasimama katika milingoti mitatu. Na nikukumbushe tu kwamba Manula amekosa mechi dhidi ya Ihefu ambao walicheza pale Mbeya, lakini vile vile mechi ya Yanga hakuwepo. Vivyo hivyo kwa Sadio Kanouté, naye pia anaendelea na matibabu, na kama taarifa zitatoka vinginevyo, basi atakuwepo kwenye kikosi kitakachoanza dhidi ya Wydad Casablanca. Jambo kubwa ambalo Ahmed Ally amelisisitiza ni kwamba mashabiki wanatakiwa kufika kwa wingi kwa sababu uwepo wao utawatia nguvu wachezaji ambao wapo tayari kupambana kwa jasho na damu kuhakikisha kwamba wanaibuka na ushindi mbele ya Wydad Casablanca, Wydad Athletic Club kutoka pale Morocco. Sasa uhalisia wa mechi upoje? Mtazamaji wa Umela Media, licha ya tambo za Ahmed Ally, lakini ni kwamba Simba bwana mwaka huu wamepata kitu. Yaani mwaka huu kama ni timu ya kucheza nayo, basi Simba wamekutana na timu kubwa. Wydad Casablanca hawa ni mabingwa watetezi wa klabu bingwa barani Afrika kwa msimu uliopita. Na hawa wamekuja Tanzania wakiwa wanataka kusaka au kutetea ubingwa wao. Kwa hiyo Simba lazima kwa vyovyote vile wakahakikishe wanajipanga kuanzia maeneo yote ya msingi, hasa maeneo ya ulinzi, lakini vile vile ushambuliaji, maeneo ya midfield, hata kwa golikipa ambaye watamweka golini lazima awe na uzoefu wa kutosha. Hii ni kwamba hakuna kupepesa macho na wala hakuna kusema kwamba labda Simba ipendelewe kwa sababu ni timu ya Tanzania. Ukweli utabaki pale pale kwamba kazi ya kufanya wanayo, wanatakiwa kucheza vizuri ili waweze kuhakikisha kwamba wanawazuia Wydad wasifunge. Na Simba mechi ya nyumbani ni muhimu kushinda ili wakienda kule Morocco kwenye uwanja wa Mohamed wa tano pale waisake hata draw. Hii itawawezesha kuwa wamekusanya pointi 4 kwa Wydad Casablanca na kujitengenezea nafasi nzuri ya kutinga kwenye hatua ya nusu fainali na historia kuandikwa. Kama hujabonyeza neno subscribe, mtazamaji wa Umela Media, wakati wako ndo sasa. Hii itakuwezesha kuwa kwanza kupata Taarifa zetu pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka. Lakini vipi, niambie, unaonaje mechi ya Simba na Wydad Casablanca? Ni nani ambaye ataibuka mshindi? Eneo la